Big shout out sana my brother Rayvanny. I think ndio wasanii pekee yeye na Diamond ambao wamefanya show nje nyingi nje ya mipaka ya Tanzania kwa 2024. Rayvanny na Diamond, which is Rayvanny kwa mwaka 2024 hajamaliza mwaka vibaya wala vizuri. Hajamaliza mwaka kama tunavyomjua Rayvanny. Even ukienda kwenye terms of numbers, album yake mnaiona inavyotembea numbers, inasuasua. Lakini tusiondoe ukweli kwamba miongoni mwa wasanii waliofanya matukio makubwa 2024, Rayvanny. Tutaongea vyote, tutamponda, tutazungumza, tutamtukana. Yeye atakuja kukuambia details, stats, takwimu. Nitukane we, leta takwimu. Tutamsifia msanii fulani mwandishi bora. Tutamsifia msanii fulani kafanya hiki bora. Tutamsifia msanii fulani kafanya what, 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 1, 2, 3, 4. Rayvanny atakuhitaji takwimu. Leta takwimu zako, utampa nini? Sometimes tunazungumza kiukweli. Rayvanny, mwingine atasema Rayvanny kashuka kimuziki. Of course, in terms of numbers, haumuoni Rayvanny ambao tunamjua. Lakini kwenye upande wa takwimu atakuchapa tu. Tumeongea we, tumeongea we, kaondoka na tuzo. Sio muziki, wimbo bora wa Singeli, TMA. Watu fyu. Yaani siongei kwa sababu labda ya kumsifia Rayvanny, siongei kwa sababu labda ya kumuona Rayvanny anafaa sana. Rayvanny ni msanii kwanza mwenye bahati mno. Yaani hicho lazima tukubali. Kwenye maisha lazima uwe na talent, lazima uwe na bahati. Unaweza ukawa na talent kubwa sana ukakosa kitu kinaitwa luck. Bahati ni watu kukukubali. Ushanielewa? Ukakosa hicho kitu, utaishi maisha magumu sana. Lakini kuna mtu ana bahati na hana talent. Wewe unamwona vitu vyake vinaenda tu. Lakini kuna mtu ana talent na ana bahati. Huyo ni Rayvanny. Kiukweli nishe kuzungumza mengi sana. Nikasema mpaka Rayvanny ameshuka kimuziki. Nishe kuongea. Lakini ukija in terms of takwimu za nje ya mipaka ya Tanzania, mbali ya Diamond, hakuna msanii mwingine anampigia Rayvanny kwa mwaka 2024. Yaani mwaka ambao sisi tunaamini Rayvanny kashuka. Rayvanny kafanya show Albania. Rayvanny kapata deal la perfume Marekani. Rayvanny mwaka 2024 kafanya tour India. Na tunajua na collab na baadhi ya wasanii kutoka India.
हाँ, 5 मिनट देना, मैं रीमानी को बस भेज रहा हूँ। 5 minute.
Rayvanny kafanya tour South Africa. Rayvanny kaenda kwenye Paris Fashion Week. Kaenda mpaka alikuwa analindwa na bodyguard wa Kanye West, yule jamaa kutoka Paris ambao anawalinda mastaa.
To make man drown. So give me kiss, niko chum chum wow.
Rayvanny kaenda Grammy. Jina lake limetajwa Grammy. Haya, tuje kitakwimu. Utanitajia msanii gani ambaye at least takwimu zitakuwa zinafanana na Rayvanny ukimtoa Diamond? So unapozungumza Diamond kafanya show sehemu nyingi sana. Kagusa sehemu nyingi sana, kachukua tuzo nyingi 2024. Sawa, Diamond next level kiukweli hatuwezi kumcompare na Rayvanny. Nataka msanii mwingine ambaye tuna uwezo kumweka hapa.
Yo, before I leave, I just want to say thanks, my brother Maluma. You're from Colombia, but you love Africa. I love Africa, my love. You know, you really know.
Nataka msanii mwingine ambaye tuna uwezo kumweka hapa. Hakuna. Kwa hiyo tunapokuwa tunamcriticize msanii, mimi nasemaga kitu kimoja, Rayvanny hana backup, hana media kumzungumzia, labda hana timu ambayo watu watakao wanampigia debe Rayvanny mtandaoni, hana ile company. Mimi najua hicho, yaani mimi ndio kitu ambacho nahisi kwa Rayvanny.
Yaani hana wale watu royal ambao wana uwezo wa kukaa leo ukizungumza kitu kibaya wanakuataki kuhusu Rayvanny. Hana. Ndio kitu ambacho Rayvanny kabisa kutafuta wale watu royal. Na ndio maana huwezi kuona watu wanazungumzia mafanikio ya Rayvanny kwa mwaka 2024 kwa ukubwa. Huwezi kuona media zinazungumzia mafanikio ya Rayvanny kwa ukubwa. Hapo lazima tuzungumze ukweli. Lakini ukija kwenye wasanii gani bora, tutamtoa Rayvanny. Kuna mistake ambayo sisi tunaifanya. Utaenda wewe utaambia utaje msanii bora 2024, watu wengi watamtoa Rayvanny. Achana na hii album ambayo watu wanahisi kama labda album sio quality ya Rayvanny, sio level ya Rayvanny. It's okay. Lakini mwaka mzima kafanya vitu vingapi? Kafanya vitu vingi vikubwa mno. Kafanya vitu vingi vikubwa. Kafanya show Kenya. Tumemwona kaenda kafanya show Kenya. Tumemwona kaenda kafanya show Congo, sio mara moja.
Hey, I told you. Congo! Congo! Est-ce que ça va? Est-ce que ça va?
Kenya sio karudi mara ngapi pale? Karudi I think mara mbili mara tatu Kenya pale kafanya show.
Hata mama kakusifu sana, ni tofauti na wale wajana kule nilizama, tafadhali niokoe mama.
So kiukweli wasanii bora, wasanii ambao wamefanya vitu vikubwa 2024 ni Diamond na Rayvanny. Lakini wasanii waliofanya muziki mkubwa nilishasema Marioo, Zuchu, Mbosso. Yaani wale hatuwezi kuwatoa. Ushanielewa? So lazima hiki tukizungumze watu wajue. Tusipende kumponda kwa sababu hana backup. Rayvanny kweli hana backup. Yaani hakuna sehemu ambayo media ina uwezo labda ikakaa inamzungumzia Rayvanny na mafanikio. Hana kama wasanii wengine. Wasanii wengine kuna watu wana own media. Watu wana own media. So maana yake ni kwamba content pale zitakuwa nyingi sana. Lakini Rayvanny ni miongoni mwa watu ambao hawana backup upande wa media. Hana watu mashabiki royal ambao wanaweza kumpigia kelele. Lakini mimi nakwambia hiki, mimi nitakizungumza. Wasanii pekee waliofanya vitu vikubwa 2024 globally ni Diamond na Rayvanny 2024. Wameenda kufanya show kwenye mataifa makubwa kama Angola, even hata ni tamasha kaitwa kafanya, Albania kafanya. Hivi vitu tunavihitaji sana. Imagine tungekuwa na wasanii watatu, wanne, watano ambao wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa kama Rayvanny, kama Diamond. Rayvanny sijazungumzia album yake. Ninazungumzia vitu, matukio, ma event aliyohudhuria. Sio kaniambia album yake ya kawaida, ma event aliyohudhuria mangapi? Tunahitaji wasanii watano wengine. At least tuone wasanii watano ambao wana uwezo wa kuwa na matukio mengi nje kama Rayvanny, kama Diamond.